Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Bana, pole pale ulipo mwana kandanda, karibu tena katika wasaa huu tuweze kuzungumza michezo, nami pia nikiwa na kualika popote pale ulipo, subscribe hapo, gusa alama ya kengele ili tuweze kusafiri kwa pamoja kwa taarifa zetu kede kede za kimichezo ambazo huwa tunazo. Lakini leo twenzetu moja kwa moja tukawatazame wekundu wa Msimbazi Simba ambao leo hii walianza safari yao asubuhi, na hivi ninavyozungumza kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimekwisha wasili pale Durban, South Africa, na walifika mapema kidogo pale Johannesburg ambako ndiko walipokelewa na balozi wa Tanzania nchini South Africa akiwapokea pale katika uwanja ule wa ndege OR Tambo, ambapo moja kwa moja jopo la viongozi na wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba wakafika moja kwa moja mapokezi kwenda kupokelewa na wakazungumza mengi sana na balozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini kuhusiana na mapokezi yalivyokuwa. Balozi akiwa amewaahidi wekundu wa Msimbazi Simba kwamba atahakikisha wanakuwa bega kwa bega hadi kupata matokeo na atakuwa nao sako kwa bako, atawasaidia vitu vyote ambavyo vinahitajika, huduma zote ambazo Simba wanazihitaji, usalama wao na kila kitu, kuhakikisha mambo yatakuwa sawa sawa. Hii ni mara baada tu ya wao kuwasili Johannesburg. Lakini walichukua tena ndege nyingine hadi pale Durban na wameingia mapema jioni hii, tayari wameshatoa taarifa kwamba wamekwisha wasili Durban ambako watafika kwenye hoteli ya nyota 5. Mara baada ya hapo watapata kupumzika hiyo kesho, watafanya recovery wachezaji, kisha wataanza mazoezi yao rasmi kwa ajili ya kumkabili Stellenbosch ya pale bondeni kwa Madiba pale Durban. Sasa ripoti ambazo nimezipata ni kwamba kikosi cha Simba kimepokelewa kwa shangwe sana, kwa sababu mimi sijaenda huko, lakini waandishi wenzetu wamesafiri na waandishi wenzetu ambao wako pia South Africa, ambao ni rafiki zetu ambao wanafanya kazi huko South Africa, Johannesburg, wamezungumza mengi sana, na miongoni mwa vitu umevisikia hapo kwenye video iliyopita kutokea South Africa, kile ambacho wanakizungumza kuhusiana na Simba. Moja, Simba imekuwa ni timu tishio sana ambayo imekuwa ikiogopwa sana South Africa kwa sasa, kwa sababu wamekuwa wakiwa na mwendelezo mzuri katika michuano ya kimataifa. Wanakumbuka Orlando Pirates ngoma ilivyokuwa, wakaenda hadi kwenye mikwaju ya penalti mara baada ya wao kuzawadiwa mkwaju wa penalti na mambo yakawa tofauti kabisa. Lakini awamu hii Simba wanasafiri huko wakiamini ya kwamba wao ni wakubwa zaidi kuliko hawa jamaa wanaoitwa Stellenbosch. Kwa hiyo mapokezi ya Simba yamekuwa makubwa sana kutokea pale Johannesburg. Naambiwa mashabiki wa Simba ni wengi sana ambao wamejiandaa kusafiri hadi Durban, lakini pia nimeambiwa Pretoria mashabiki ni wengi sana ambao nao pia wamejiandaa kusafiri hadi Durban. Nimeambiwa pia mashabiki kutoka maeneo mbalimbali Port Said na kwingineko, Port Elizabeth, yes, so Port Said iko Misri, Port Elizabeth iko pale South Africa, nao wamejiandaa kwa ajili ya safari Soweto na kwingineko, watu wamejiandaa kwa ajili ya hiyo safari. Kwa hiyo niseme tu Simba wanaenda kuwa na mashabiki wengi kuliko hawa jamaa Stellenbosch ambao wao Stellenbosch wanaonekana hawana mashabiki wengi. Sasa Simba wanaenda kufunika na kuteka ule uwanja ambao ndio mechi inaenda kuchezwa pale. Kwa hiyo story kubwa kwa sasa ni Simba, namna ambavyo wamefika pale na mapokezi jinsi yalivyokuwa. Wameenda kutia pressure kwelikweli Stellenbosch, kwa maana Stellenbosch wao wanaona kabisa hawa jamaa inakuwaje, mbona kama wamekuja kuvamia. Na of course wamewahi mapema. Leo ni siku ya Jumatano, kesho Alhamis, kuna Ijumaa, kuna Jumamosi na Jumapili ambayo ndio siku yenyewe ya mechi. Kwa hiyo utaona namna ambavyo mnyama amewahi kuhakikisha anaenda kutengeneza mazingira yaliyo bora, na mpaka kufikia sasa hakuna kipengele chochote, na kikosi ambacho Simba amesafiri nacho ni kikosi cha maana kabisa, kikosi ambacho kinaweza kikaleta ushindani na ni kikosi ambacho hakijabadilika kabisa. Kama ulifuatilia mapema utaamini hilo, kwa sababu nilijaribu kuwajuza watu kikosi cha Simba ambacho kimesafiri hadi Durban, South Africa. Golini ni magolikipa ni Musa Kamara, Ali Salim na Hussein Abel, alafu madefender kwa maana mabeki au walinzi Karaboue Chamou, Braza Kihamza, Mohamed Hussein Tshabalala, Shomari Kapombe, Valentine Ouma, David Kameta Duchu pamoja na Che Fondoh Malone. Hapo ni katika eneo la ulinzi. Eneo la viungo kwa maana midfielders yuko Fabrice Ngoma, Awesu Awesu, Yusuf Kagoma, Kibu Dennis, Deborah Fernandes Mavambo, Ladack Chasambi, Elie Mpanzu, Edwin Balua, Augustine Okejepha, Jean Charles Ahoua, Joshua Mutale, Leonel Ateba na Steven Desse Mukwala. Hao ni washambuliaji wa Simba ambao wamesafiri kwa ajili ya safari hiyo. Kwa hiyo utaona kikosi hakijabadilika sana. Hii ni wazi kabisa kwamba mnyama ana kitu ambacho anakifanya katika eneo lao la ulinzi. Wamesheheni Hussein Kazi amebaki pamoja na Kevin Kijili, hao ndio waliosalia katika ardhi hii, lakini wachezaji wengine katika eneo la kiungo Omari Omari yeye ndo hakusafiri, lakini wengine wote wamesafiri. Na kwa upande wa washambuliaji hajasafiri Valentino Mashaka ambaye yeye kwenye timu za taifa za vijana yeye hajasafiri na timu. Kwa hiyo ukiangalia kikosi ni hiki hiki ambacho kilisafiri kule Misri. Kwa hiyo hakuna mabadiliko yoyote. Sasa kwangu naweza nikasema Simba na nafasi kubwa zaidi ya kushinda kwa sababu kwanza wanacheza na timu changa, lakini pia Simba ni wazoefu katika michuano hii ya kimataifa kwa maana kombe la shirikisho Afrika. Kwa wana uwezo mkubwa sana wa kucheza away lakini pia kucheza home. Kwa hiyo wao wamejidhatiti, huo uwezo wanao, na ukiangalia Simba ndio alitengeneza nafasi nyingi sana kuliko Stellenbosch katika uwanja wa New Amani. Sasa wanaenda kucheza pale Durban, ambapo Durban pia ni neutral ground, kwa maana sio uwanja ambao wanapenda kuutumia kikosi cha timu ya Stellenbosch. Kwa hiyo utaona wazi hata wao Stellenbosch wao ni wageni katika uwanja huo. Kwa hiyo kwa wao Simba wala sio changamoto yoyote, ni namna tu ambavyo wataenda wachezaji watatuliza akili zao na wataenda kupambana, wataacha ubinafsi, wataenda kutumia nafasi ambazo watazitengeneza, na Simba akashinda pia. Kupata magoli mawili Simba kwao sio issue katika ule mchezo, au kupata goli moja sio issue, sababu Simba hata akifungwa goli 2-1 Simba anaenda, wakifungwa 3-2 Simba anaenda. Kwa hiyo Simba ushindi wote wa sare kwao ni faida, hata ushindi wa bila bila kwao ni faida. Kupata goli moja la nyumbani lina msaada mkubwa sana kwao. Ingawa sio timu ya kubeza Stellenbosch, lakini katika safu yao ya ulinzi haiko vizuri. Uliona kuna makosa mengi sana yalikuwa akifanyika pale kwa kina Brian Onyango, lakini katika eneo lao la kiungo wanaonekana wako vizuri, wako fantastic, lakini wakikamatwa na mfumo wa Fadlu Davids wa 4-2-3-1, kwa maana wanasimama wawili Kagoma pamoja na Fabrice Ngoma, alafu juu yao Ahoua, Mpanzu na Kibu, alafu juu na tamani kumuona Leonel Ateba akacheza awamu hii, kwa sababu Simba watakuwa hawataki magoli mengi kama ambavyo ilikuwa katika uwanja wa New Amani. Na ili Simba waweze kuhakikisha wanajilinda na kushambulia kwa kushtukiza, lazima uwe na mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kuguard mabeki wawili watatu, washambuliaji ambao hawakupi uhuru wa timu kusogea au kupanda, kwa maana kila wakati wakiwa wanalinda lango lao. Kwa hiyo mimi na opti kuanza kipindi cha kwanza na Lionel Christian Ateba, ambaye Ateba Mbida ni ana maguvu yule, alafu ana faida ya kugadi mali, kwa maana mabeki watakuwa wako busy, hawapandi. Mabeki na viungo wengi watakuwa wako busy, kwa sababu Lionel Ateba atakuwa na uwezo wa kutumia nishati dakika 3 hadi dakika 4 kuhakikisha anaficha mali, anaficha mali. Wakati anaficha mali, timu haipandi, watakuwa wanashuka chini kwenda kuwasaidia mabeki wao. Wakati huo pia Simba watapanda juu sasa, Mpanzu pamoja na Jean Charles Ahoua, lakini pia Kibu Dennis kwenda kuongeza idadi. Kwa hiyo utaona wazi kocha anapaswa kubadilika sasa, kwa sababu hawataki zaidi magoli, wanataka zaidi kucheza kwa kulinda walichonacho, lakini huku pia wakiwa wanafanya mashambulizi ya kushtukiza, wakipeleka mafuriko, lakini lazima wawe na mtu ambaye anawafanya timu iwe bize kumuwinda. Sasa nani huyo? Ni nani huyu? Lionel Christian Ateba, kwa sababu huo uwezo anao. Lakini Mukwala kipindi cha pili timu ikiwa tayari na mwelekeo mzuri unamuingiza kwa ajili ya kwenda kutengeneza matokeo zaidi. So to me naamini kocha anafikiria hilo pia naye kwenye ubongo wake kumweka mtu kama Lionel Christian Ateba. Kwa taarifa ambazo tayari zimekwisha toka kuhusiana na mwamuzi wa mchezo, watu wengi wamekuwa na maswali mengi kuhusiana na mwamuzi wa mchezo. Mwamuzi wa mchezo ni mwamba huyu kutokea taifa la Misri, na story imekuwa kubwa kwamba huyu chuma alishawahi kuchezesha mechi ya Simba dhidi ya Horoya ya Guinea na watu wanachukulia hiyo rekodi. Sasa ni Mwarabu huyu ambaye amekuwa ni mzuri. Kwanza yeye amekuwa na faida, ni msomi, ni mwanasheria, anafanya kazi yake vizuri. Sasa shirikisho la soka Afrika CAF likiwa limetangaza na kumkabidhi mwamuzi wa kimataifa kutokea Misri Amin Omar jukumu la kuchezesha mchezo wa marudiano nusu fainali kombe la shirikisho kati ya Stellenbosch dhidi ya Simba ambayo inapigwa Aprili 27 kwenye uwanja wa Moses Mabhida jijini Durban, Afrika Kusini. Lakini huyu ameteuliwa. Kuteuliwa kwa Omar kunakuja katika kipindi ambacho pia mashabiki wa Simba wakiwa na kumbukumbu na mwamuzi huyo kusimamia chama lao kwenye kipigo cha bao 1-0 dhidi ya Horoya ya Guinea, na ilikuwa Novemba 2, 2023, mechi ya hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika mchezo huo mwamuzi huyu pia alitia fora. Kama unakumbuka, Simba alicheza vizuri sana lakini walizidiwa mbinu, lakini refa huyo aliibuka na akaibua mjadala mkubwa sana mara baada ya kuwapatia Horoya penalty ambayo Ilizua mjadala kwamba sio penalti sawa sawa, yani kwa maana sio penalti halali. Wakumbuka na uteuzi huo pia Omar unapaswa kuifanya Simba kuwa makini zaidi, hasa kutokana na mtindo wake wa kusimamia mechi kwa ukali. Ameteuliwa na Simba anapaswa kujiandaa kwa mchezo mgumu ambao unahitaji nidhamu ya hali ya juu, kuepuka faulu ambazo hazina ulazima kutokana na ukali wake, na kuhakikisha pia hawajiingizi kwenye mtego wa kupoteza mwelekeo kutokana na uamuzi ambao mwamuzi huyu amekuwa very direct na mara nyingi hapendi kuona anafuatwa na mambo kama hayo. So tusubirie kuona kile ambacho kitaenda kutokea katika mchezo huo. Bila shaka ni mechi nzuri, lakini Simba wanapaswa kuwa makini zaidi na wachezaji wanapaswa kuwa makini hasa katika eneo lao la kujilinda, kutokufanya makosa, kwa sababu huyu mwamuzi anaweza akawa mwepesi kutoa penalty, lakini wanasema mcheza kwao hutunzwa. Lakini kitu ambacho nakiamini kutoka kwake, kumbuka Zamalek walitolewa na hawa jamaa, na huu ni mwamuzi kutokea nchini Misri. Zamalek walitolewa na Stellenbosch. Kwa kama walitolewa na Stellenbosch, ina maana kwamba mwamuzi huyu bado atakuwa na kinyongo kwamba timu yake imetolewa kutoka nyumbani kutokea pale nchini Misri. Lakini hayo ni wanasema siku zote ni expectation, kwa maana ni matarajio. Lakini kwangu mimi naamini mwamuzi hachezi uwanjani. Mwamuzi yeye anapaswa kutimiza sheria zake 17 uwanjani. Makosa yakifanyika anapaswa kutoa adhabu na mambo kama hayo. Lakini ni mwamuzi ambaye hapendi kusumbuliwa, hapendi kugasiwa gasiwa, ni mwamuzi ambaye anajiamini kweli kweli kwa kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo kwangu sioni kama Simba wanaweza kupata changamoto katika eneo hili la mwamuzi. Zaidi ni wao kupambana, kutengeneza nafasi na kuhakikisha nafasi hizo zinazaa mabao. Wekundu wa Msimbazi Simba wamepata safari ambayo bila shaka ni safari nzuri, na leo hii taarifa ilienea kwenye mitandao ya kijamii, Simba wakiposti kupitia ukurasa wao wakimcollaborate pia Mohamed Dewji ambaye ni mwekezaji wa klabu ya Simba, na hii ni taarifa ambayo imetolewa leo. Ni rais wa heshima wa Simba na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Mohamed Dewji akiwa ametoa shukrani zake za dhati kwa Rais Samia Suluhu Hassan, akiandika: kwa niaba ya klabu ya Simba Sports Club napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha klabu yetu kushiriki mashindano ya kimataifa. Tumepokea kwa moyo wa shukrani mchango wa malazi na usafiri kuelekea mchezo wetu wa marudiano wa nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Stellenbosch utakaofanyika Afrika Kusini. Sasa klabu ya Simba inatambua na kuthamini kwa dhati juhudi za Mheshimiwa Rais Samia katika kuimarisha sekta ya michezo hapa nchini, hususan pia mpira wa miguu. Sema tumetiwa moyo pia na motisha ya goli la mama ambayo pia imekuwa chanzo cha hamasa na ari katika wachezaji na mashabiki wa Simba. Aladika anasema tunapenda pia kutoa shukrani kwa Wizara ya Fedha pamoja na Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo kwa utaratibu na uratibu wa karibu kabisa safari hii. Aidha pia tunashukuru pia taasisi ambazo zimeonyesha ushirikiano mkubwa katika mchakato huu, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, Shirika la Ndege la Tanzania ATCL, Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA na Shirika la Ndege la Tanzania TRL. Asanteni wote kwa kutuamini, kutuunga mkono na kushiriki nasi katika safari hii ya kuinua soka la Tanzania. Hizi ni shukrani za rais wa klabu ya Simba na mwenyekiti huyu wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji Mo. Taarifa tu ni kwamba Simba bwana wamepatiwa mzigo kwa maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutambua mchango wa Simba katika michuano ya kimataifa kwa hatua ambao wamefika, pia amewachangia Simba mashabiki pamoja na wachezaji na viongozi kusafiri kwenda pale Afrika Kusini kwa wamepatiwa ndege kwa maana usafiri pamoja na malazi na chakula pia. Sasa imagine wanaanza kukaa kuanzia leo pale Durban Afrika Kusini, wanakaa leo, kesho, kesho kutwa na siku ya mechi, wana siku 4 wako Afrika Kusini. Yote hiyo gharama zote ni kupitia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ni kazi nzuri sana anaifanya kuhakikisha anaendelea kutimiza kile ambacho anakifanya siku zote, na hakika hili ni jambo zuri sana. Naweza nikasema pia imekuwa changamoto kwa sasa kuona kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa karibu sana na timu hizi zinapokuwa zinafanya vizuri, kama ambavyo alifanya kwa Yanga kuwasafirisha kwenda kule Algeria, lakini awamu hii Simba sasa nao pia wamepata hiyo bahati. Sasa umeibuka mjadala ambao kusema kweli kwangu mimi naona kama ni propaganda, na wanasimba hawapaswi kabisa kuingia kwenye huo mtego. Propaganda ambazo zimeanzishwa kwa sasa ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa usafiri, malazi pamoja na chakula kwa mashabiki, viongozi na wachezaji, lakini Mjadala huo umeibuliwa na mashabiki na wanachama wa Yanga kwamba wanaonyeshwa kuumia, yani wao ni Yanga lakini wanaonyeshwa kuumia. Hebu niwaulize, hivi lini Yanga wakawaonea huruma Simba na wakaanza kuwatetea kwenye mitandao ya kijamii? Ni propaganda ambayo imeanzishwa kwamba wale mashabiki wenye mvuto, kwa maana ma influencers wa Simba hawajasafiri, lakini wachambuzi na waandishi wa habari wamepata nafasi ya kusafirishwa na Simba. Sasa wale ma influencers, kwa maana mashabiki wenye mvuto ambao wamekuwa wakisafiri na Simba mikoani wakiwa wanahangaika kwenye jua, kwenye mvua, kwenye changamoto mbalimbali, wakati wa shida, wakati wa raha, ndo watu wengine wanufaika. Wametajwa kama Mzaramo wa Simba, lakini pia Kisugu ametajwa, pia Pasi Milioni ametajwa, mzee wa Saluti ametajwa, K Mziwanda, kina Agi Simba na wengine wametajwa ambao wao hawajapata nafasi ya kusafiri na klabu ya Simba kwenye ndege ambayo imesafiri leo. Kwa hiyo mjadala umekuwa mkubwa kwamba inaonekana viongozi wa Simba wana upendeleo na hawawapendi mashabiki zao wale ambao huwa wanajitoa kimoyo. Ukiangalia kwa namna fulani kuna uhalisia, kwa sababu hakuna shabiki yule ambaye unaweza ukasema ni mashabiki wale ambao wamekuwa wakipambana na timu hawajasafiri, ni kweli, lakini haijafika kukata tamaa kwamba hawataweza kusafiri, kwa sababu naamini kwamba huenda jambo lipo na huenda ndege ipo, huenda safari imeratibiwa vizuri, ni wao tu hawajapewa taarifa. Lakini kuona wanaingia kwenye mfumo na mtego wa Yanga sasa hivi kwamba wao hawajasafirishwa, oh sijui waandae maandamano, kina mwalimu Yanga kina Kevo ameanza kuwajaza Simba kwenye mfumo. Kwa hiyo kama wataingia, kama mashabiki wa Simba wataingiwa na ubaridi, Pasi Milioni, mzee wa Saluti, Mzaramo wa Simba, K Mziwanda, mzee wa Saluti na wengine kina Dr. Mohamed Hamisi, kama watakubali kuingia kwenye mfumo wa Yanga, ina maana wananyong'onyea. Wakinyong'onyea watashindwa kuiombea pia timu yao dua, lakini pia watashindwa kuisupport timu yao. Na kumbuka Simba inawaumiza watu mioyo, kwa sababu sasa hivi wako katika michuano ya kimataifa tu nusu finali, wengine wako kwenye kombe la Muungano na ligi ya kandanda Tanzania Bara pamoja na CRDB Federation, lakini wao Simba wako kwenye michuano ya kimataifa tena wako hatua nusu ya finali, hatua nzuri kabisa, wameshatanguliza mguu mmoja ndani. Kwa hiyo wakikubali kutolewa kwenye reli kwamba wao nyie hamjasafirishwa, wao wamesafirishwa waandishi, wao wamesafirishwa wachambuzi, ninyi hamna thamani, viongozi hawathamini, na mkakubali. Nimeanza kuona wengine wanaposti kwenye mitandao wanaanza kuonyesha kwamba wameingia kwenye hiyo propaganda. Hiyo ni propaganda ambayo imetengenezwa ili kuwatoa kwenye mchezo, ili kuondoa umoja wenu. Kwa hiyo kama mtakubali kuingia kwenye hiyo propaganda, to me naona mnaweza mkawa mmepotea, kwa sababu itakuwa haitawasaidia chochote. Cha msingi ni kukubaliana na hali hichi ambacho kimetokea, kwa sababu you never know. Mashabiki wanaweza wakapewa nafasi wakaambiwa bwana, ndege ipo inayotoka, pesa ipo ya mama iliyobaki kwa ajili ya mashabiki wengine, na mkawa kwenye list mkasafiri. Lakini leo mkiingia kwenye mfumo na mkianza kutoa maneno, mwisho wa siku inaweza ikawagharimu. Ingawa Simba viongozi wanapaswa kubadilika, kwa sababu lazima ujue mashabiki wenu mnawatumia kipindi cha shida, ila kipindi ambapo kuna kuwepo na fursa kama hivi napaswa kuwalinda ili kuepukana na hizi mambo ambazo zinaendelea kwa sasa. Mnawapa nafasi wapinzani wenu ambao hawapo kwenye hii michuano, wapinzani ambao kwa sasa wanaumia kuona nyie mko kwenye michuano. Kwa hiyo mkiwapa nafasi hata ndogo tu ya kuongea, wanawanyong'onyesha kabisa kabisa mioyo, na mwisho wa siku inawaharibia morali hata wao mashabiki, kwa sababu mashabiki wao ndio chumvi, kwa maana chachu ya ushindi. Mashabiki wao kazi yao moja tu, kuanikiza, kuhamasisha. Sasa kama mashabiki hao watashindwa kupewa thamani yao, inaweza ikawaharibia kabisa na wakakata tamaa na timu yao. Lakini to me sitamani kuona mashabiki wa Simba wanaingia kwenye propaganda ambazo hazina msingi wowote. Lakini end of the day safari ipo, na mimi pia mzee wa friji bovu bado sijasafiri, najiandaa logistics zangu ofisini kwangu, wameshanipa utaratibu kwamba safari naweza ikawepo, naweza nikasafiri. Kwa hiyo tusubiri kuona ndugu zangu, kama mimi pia nitasafiri, nitaendelea kuwajuza, kuwapa updates. Sijasafiri na ndege ya leo, wamesafiri waandishi wengine nimewaona, lakini mimi pia utaratibu unafanyika ofisini ili kuhakikisha nami pia nasafiri kwa ajili ya kwenda kuwaletea updates zote za kimichezo nikiwa pale bondeni kwa Madiba. Uhakika ni kwamba nitaenda kuwajuza kila ambacho kinaendelea huko mapema tu nikifika, naanza kuwapenyezea moja baada ya nyingine kama ambavyo nilifanya nilivyokuwa kule nchini Misri. Endelea kusubscribe hapo, gusa alama kengele, tusafiri kwa pamoja. Naamini ya kwamba Simba wanasema hii tunavuka, lakini mimi nasema kabisa kwamba bado hawajaishia hapo, wanapaswa kufika hatua finali. Wakifika finali, rekodi ya Simba inakuwa nzuri, watakuwa wamefika finali mbili, watakuwa wamemwacha mbali kirekodi. Kwa hiyo Wakifika fainali, hata wasipochukua ubingwa, lakini watakuwa wametengeneza rekodi yao. Endelea kusubscribe, gusa alama kengele ili tuwe pamoja katika channel hii pendwa kabisa ya kimichezo.
Mimi naitwa Somba na tayari tupo katika ukumbi mdogo wa mikutano wa wanahabari hapa ambao upo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa OR Tambo nchini Afrika Kusini katika jiji la Johannesburg. Hapa ndipo ambapo Simba watatua wakitoka Tanzania kwa ndege yetu ya shirika mama kabisa la Tanzania, Air Tanzania, alafu wataunganisha safari kuelekea katika jiji la Durban. Mbele yako katikati unamuona balozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa James G. Bwana ambaye pia yeye anamwakilisha Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Ana neno fupi la kuambia wadau wa michezo wa Tanzania na wana Simba. Balozi, karibu na utuambie nini ambacho umepanga kuwafanyia hapa wana Simba na wadau wa michezo wanaokuja kwa ujumla.
Asante sana ndugu mwandishi kwa swali lako. Kama unavyoona tuko katika uwanja wa OR Tambo hapa Johannesburg, na muda mchache ujao tutaipokea timu yetu ya Simba Sports Club ambayo inakuja sasa kwa ajili ya michuano na wenzao wa Stellenbosch tarehe 27 mwezi wa 4 katika jiji la Durban. Na mechi hizi kama mnavyofahamu ni nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika, na tayari wameshatutua kimasomaso katika mchezo wao uliotangulia kule nchini Tanzania. Kwa hiyo hii leo wanapokuja basi tutawapokea muda mchache ujao, tutakuwa nao hapa kwa salamu na ukaribisho. Baada ya hapo basi tutawaacha sasa waendelee na taratibu nyingine sasa za safari kuelekea kule katika jiji la Durban. Lakini
Na kwa kuongezea tu neno la kuwatoa shaka wana Simba kwa maana kwamba serikali ipo hapa, uongozi uko hapa.
hilo halina shaka, na niwahakikishie tu kwamba sisi kama serikali tumejipanga ipasavyo kuhakikisha kwamba safari yao na uwepo wao hapa katika Jamhuri ya Afrika Kusini unakuwa salama na mchezo unafanyika katika matarajio yote ya mazingatio ya taratibu mbalimbali za michezo kwa kimataifa. Lakini pia niwahakikishie pia Watanzania ambao wapo katika Jamhuri ya Afrika Kusini na nchi za jirani wametuahidi kwamba watajitokeza kwa wingi kwa ajili ya kusherehesha shughuli hizo. Na hata hapa mbele yangu pamoja nami ninaye mwenyekiti wa Jumuiya ya Watanzania Bwana Hassan Mkala, lakini naye pia katibu wa Jumuiya ya Watanzania Bwana Alex Minja, ambao ni vielelezo kwamba Watanzania katika eneo hili la uwakilishi wana hamu kubwa ya kuipokea timu yetu na kuambatana nayo katika ule mchezo utakaofanyika pale jijini Durban. Kwa hiyo natoa wito kwa Watanzania wote katika eneo hili la uwakilishi na nchi za jirani wajitokeze kwa wingi siku hiyo ya mchezo ili kusherehekea na kuwasherehesha Watanzania wenzetu ambao wanatuwakilisha katika mchezo huo siku hiyo ya tarehe 27.
Shukran sana.
Asante sana, kwaheri.